hayawezi kujeruhiwa kwa namna yoyote. Unajua kwamba watu hawa wamejipanga kusambaratisha. Kwa sababu hiyo basi niseme kidogo yale ambayo nilipanga niseme. Nilipanga niseme mambo mazuri kabisa. Nilipanga niseme kwamba jukumu la kuhakikisha kwamba watawala, serikali na wawakilishi waliochaguliwa wanakuwa na wajibu wa kuwajibika ni jukumu la kila raia. Ibara ya 8 ya katiba ya Tanzania iko wazi kabisa. Ni mshangao kwamba wako watu wanajisahaulisha, lakini ibara ya 8 inasema mamlaka yote ya utawala wa nchi ya Tanzania yako na yataendelea kuwa mikononi mwa wananchi. Sasa kauli nzito kama hii unashangaa kabisa hii kauli imebaki kwenye katiba, kwenye kitabu cha katiba ya Tanzania. Kwa sababu kiuhalisia hivi ninavyozungumza wananchi wanajiona kama wamekuwa wanyonge, wananchi hawana la kufanya dhidi ya watawala, dhidi ya watu ambao wamewachagua waweze kuwaongoza. Kwa sababu hiyo mimi nilikuwa najaribu kueleza katika mada ambayo nilikuwa nimeiandaa kwamba katika siku muhimu kama ya leo inapaswa kujua kwamba jumuiya ya kiraia ambayo huwa inawakilishwa, kiwakilishi chake ni taasisi au asasi za kiraia, au wengine huwa mnafupisha kwa kuziita azaki. Azaki kwa ujumla wake ni zinaweza kuonekana kwa kutazama taasisi mbalimbali za wananchi, taasisi ambazo kwa kawaida hazitumii kodi za wananchi, hazitumii mafuta, petroli na dizeli ya wananchi. Ni taasisi ambazo zinakuwa zimejiunda kwa lengo la kuweza kutatua changamoto moja au nyingine. Ni taasisi ambazo huwa zinaweza zikatofautiana, ziko huko zilikoanzia, dhana hii ilikoanzia. Taasisi hizi zilikuwa ni taasisi ambazo kwa kweli si taasisi zilizosajiliwa. Nayo hii dhana ya kusajili taasisi za kiraia au asasi za kiraia ni dhana ambayo imeletwa kama sehemu ya kukandamiza taasisi hizi. Katika nchi yetu hii siku za nyuma, sisi tulioishi muda mrefu kidogo, ilikuwa taasisi ya kiraia ikitaka kuendelea kufanya kazi zake ni hiari yake isajiliwe katika mamlaka za kiserikali, katika mamlaka za nchi au isisajiliwe. Hivi leo ninavyozungumza, taasisi za kiraia limeletwa sharti la kisheria kwamba taasisi ya kiraia, taasisi ya wananchi, hata kama ni ya kusafisha mazingira katika ujirani mwema wao, haiwezi kuruhusiwa kuendelea na kazi mpaka iwe imesajiliwa. Lazima isajiliwe na msajili au kama inavyoitwa huko Zanzibar, mrajis. Hii ni dalili ya kwanza ya kukosekana kwa demokrasia katika nchi yetu, kwa sababu katika dhana ya kawaida asasi za kiraia huko zilikoanzia, dhana hii ilikotokea ni ujirani mwema, ni kule kuweza kwamba mtaro wetu unatoa harufu, hebu tukutane siku ambayo hatuelekei huko kwenye kazi zetu kama madaktari, kama wauguzi, kama wahasibu, kama waalimu, kama wahadhiri, kama wanasiasa. Siku ambayo hatuelekei huko, basi hebu tukutane, tuunasue, tuuchimbue, tuusafishe mtaro huu ili usiendelee kutoa harufu. Ndiyo dhana hasa ya asasi ya kiraia. Asasi ya kiraia kazi yake ni kutatua tatizo moja au jingine katika muda ambao ni muda wenu wa akiba. Labda ni siku ya Jumamosi, labda ni siku ya Jumapili mmeshatoka kwenye ibada, labda ni siku ya Ijumaa mmetoka msikitini, mnaamua basi mtatatua tatizo moja. Hebu fikiri kama ingekuwa kila siku Viko vikundi na asasi mbalimbali zinatatua tatizo moja tu kwa wiki moja. Nadhani Tanzania tungekuwa tumemaliza matatizo. Katika ujirani wenu mkiweza kutatua tatizo moja kwa kila siku au kila wiki au kila mara moja kwa wiki mbili, tungekuwa kwa kweli tumeishiwa matatizo. Sasa ukiona kwamba wananchi wenye nia nzuri namna hiyo, na wananchi hawa kwa kweli, kwa dhana ya asasi za kiraia, hawapaswi kuwa na silaha ambazo ni za moto, waende labda waseme wakati tunachimbua mtaro lazima tuwe na mapanga ili mtu yoyote akituchokoza tumshughulikie. Dhana hiyo haipo, kwa sababu asasi za kiraia ama kwa kizungu kama tunavyoita civil society zinapaswa kuwa civil. Civil kwa maana ya kwamba ni zile zinazokwenda na utii wa sheria, kwa maana ya kwamba zinafuata sheria, lakini muhimu zaidi kuliko sheria zinafuata haki, kwa sababu sheria duniani pasipo haki huwa ni vurugu. Tunazo nchi katika dunia yetu ambazo zilikuwa na sheria, zinaongozwa kwa sheria, lakini wananchi walikataa kuongozwa na sheria ambazo ni kandamizi. Kwa hivyo kuwa na sheria ni jambo moja, na ningependa niziambie mamlaka za kiserikali. Mamlaka za kiserikali zifahamu kwamba kuwa na sheria, mlolongo wa sheria ambazo hazitendi haki, sio sawasawa, haitoshi. Ndiyo maana asasi za kiraia kwa upana wake zinapaswa kuwa na jukumu la kimsingi la kupigania kwamba haitoshi jamii, nchi kuwa na sheria, haitoshi. Inafaa kupigania sheria hizo ziwe zinatenda haki. Sheria ngapi Tanzania zinatenda haki? Mimi naweza kusema tangu nimeanza kazi ya uchambuzi, tangu nimeanza kazi ya kufanya kutetea haki kwenye asasi za kiraia mwaka 93, mara zote nimekutana na vipande vya sheria ambavyo havitendi haki. Ninalo begi hapa ambalo nilikuwa nimelibeba nilipofika chama cha wanasheria leo asubuhi, limejaa nyaraka za sheria mbalimbali. Ningeweza kutoa mfano wa sheria mbalimbali ambazo hazitendi haki. Lakini pia mimi sio wa kwanza kuchambua mfumo wa sheria nchini na kuona kuwa hazitendi haki. Tulikuwa na jaji mkuu hapa Tanzania, jaji mkuu mtenda haki na mpenda haki akiitwa Francis Nyalali, ambaye alisema, na haya na nukuu maneno yake, wakati mfumo wa vyama vingi vya siasa unaanza 91 92, Jaji Nyalali alikuwa na haya ya kusema kwamba nchi yetu inao mfumo ambao ni wa kisiasa ambao ulikuwa umesongamana mno. Chama kilichokuwepo kilikuwa ni chama dola, tunaita state party. Chama hicho kilivyokuwa kimesongamana, kipo kila mahala, kipo jeshini, kipo kwenye polisi, kipo usalama, kipo kanisani, kipo kila mahala. Isingewezekana kurejesha mfumo wa vyama vingi vya siasa ili demokrasia imee na ikue pasipo kufuta na kuziandika upya sheria 40 kwa kianzio katika vitabu vya sheria nchini. Sasa sheria 40 tangu mwaka 91, 92, wakati marehemu au hayati kama wanavyoitwa watu wakubwa wa namna hii aondoke, sheria 40 hazijafutwa, sheria nyingine kandamizi zimetungwa. Kwa sababu hiyo basi nilikuwa nataka kusema, na labda niseme kwenye hadhira hii ambayo nawapongeza sana kwa ubunifu mlionao, kwamba asasi za kiraia ndio zenye jukumu la awali kwa upana wake, kama sekta, kama taasisi moja moja, ndio zenye jukumu, kama miunganiko ya taasisi ndio zenye jukumu la kuchambua na kuhamasisha mabadiliko ya kisheria ili kwamba hatimaye sheria zote nchini lazima zihakikishwe kwamba zipo na zipo zikitenda haki.
Sheria iliyo na ibara, vifungu. Nasema ibara kwa sababu hata katiba ya Tanzania ni sheria namba 2. Sheria namba 1 nchini ni sheria ya tafsiri ya sheria. Sheria namba 2 ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa utata uliopo ndio unaikuta katiba nyingine, katiba ya Zanzibar. Lakini kwa ujumla wake, kuwa na mfumo wa kisheria pasipo na kuwa na mfumo wa sheria zinazotenda haki ni jambo ambalo halitoshi. Na nataka kutoa hoja kwamba ni jukumu la asasi za kiraia kuweza kufanya kazi ya kuchagiza mabadiliko, kwa kizungu tunaita meaningful changes, mabadiliko ya uhakika, mabadiliko ya thabiti kwenye mfumo wa sheria katika nchi yetu. Sasa ukiona kwamba kazi yenyewe ya kuchagiza mabadiliko inakwazwa kwazwa, basi unasononeka. Mimi inanisikitisha sana kwamba kazi ya kupigania mabadiliko ya mfumo wa kisheria inakwamishwa kwa mtutu wa bunduki. Hili ni jambo la ajabu kabisa kabisa. Ni jambo la ajabu. Katika nchi nilizotembelea, hali hii tuliyofikia inaweza kuwafikirisha sana wananchi kwamba hivi sheria ni kandamizi. Harakati za kutaka kupigania ili sheria kandamizi ziondoke, harakati hizo zinasambaratishwa. Kinachokuwa kimebaki ni option mbili tu: mtu ajinyonge kwa sababu ya unyonge wake, au mtu atafute njia mbadala za kuweza kupata haki. Yote haya mawili ni hatari, kwa sababu yanaweza yakatupelekea kwenye sehemu ambayo nchi yetu haitakuwa ya amani. Tumekuwa na amani ya kuzungumza mdomoni, amani ya kukosekana kwa vita, lakini ukweli ni kwamba nchi yetu ni it's far from being peaceful. Dhana ya amani ni kubwa zaidi kuliko tunachokiona katika nchi yetu. Na sisi wengine ambao tunatamani tungekuwa na amani ya kweli kweli, how you wish, tungeachwa Watanzania tuweze kuijenga amani kikweli kweli. Kwa hivyo taasisi zote ambazo nimeziweka kwenye kundi la taasisi za kiraia, kuanzia NGOs ambazo wengi ndio mnaishia kuzifahamu NGOs kama ndio asasi za kiraia, lakini ukiacha NGOs tunavyo vikundi vidogo vidogo kama nilivyovieleza, vikundi vya ujirani mwema. Kikundi kingine kinataka muwe mnauguzana, kikundi kingine kinataka mzikane, kikundi kingine kinataka mchangiane mmoja anapokuwa na shida, kikundi kingine kinataka mkopeshane. Yote haya ndiyo yanaleta amani ya moyo, amani ya nchi ya kusadikika ambayo haigusi mioyo ya watu, inakuwa si amani. Lakini pia tulipaswa kuwa na vyama vya wafanyakazi kwa maarufu kama trade unions. Leo niwaulize ndugu zangu mnaonisikiliza, vyama vya wafanyakazi viko wapi? Tunakumbuka kwamba tulikuwa na vyama vya wafanyakazi hapa vikisema kwamba jambo hili halifai kwenye nchi yetu, vilikuwa vimezungumza. Leo vyama vya wafanyakazi viko wapi? Vimesambaratishwa, havijulikani hata viko wapi. Tulikuwa katika sehemu kama sehemu ya vyama vya wafanyakazi, tulikuwa na vyama vya walimu. Mnakumbuka chama cha walimu Tanzania, CCT. Nikisikiliza na kuona migogoro inayoendelea huko chama cha walimu nasononeka sana. Lakini pia kuna makundi mengine, kwa mfano makundi ya vyama vya wanafunzi. Wengi katika wale mliokuja kujiunga na siasa, mkawa wana CHADEMA, mkawa wana ACT, mkawa wana CUF na mengineyo, ni watu ambao mna historia ya utendaji uliotukuka katika vyama vya wanafunzi mlipokuwa mnasoma. Leo vyama vya wanafunzi ni machawa wa kupitiliza. Vyama vya wanafunzi vinajiunga na makundi mama asemewe, sijui. Nasikitika. Ushauri wangu ni kwamba katika hali hii tulionayo ni aibu hata kwa huyo anayesemewa. Naona kwamba kuna watu ambao wamejikabidhi waweze kusemewa na watu ambao hawana hata mdomo wa kumsemea. Hili ni jambo la ajabu kabisa kabisa. Kwa hivyo vyama vya wanafunzi vilikuwa vina jukumu la kimsingi kuweza kusema kwamba hapa chuoni kwetu yafaa hata kutetea haki itendeke kwenye chuo chako. Nikiwa chuo kikuu cha Dar es Salaam 93, 94 na baadaye 95 niliporejea, tulikuwa kwenye mabunge, bunge USRC, bunge la chuo kikuu cha Dar es Salaam. Hatukutaka uonevu wowote uweze kutokea. Leo nikitazama basi narudi nakaa, kwa sababu kwa kweli hali imekuwa si hali. Kwa hivyo nimalize kwa kusema hivi, kwa kukamilisha, niseme kwamba jukumu la msingi la asasi za kiraia naliona kama limekuwa halitendeki, kwa sababu ukiacha kuchimba visima na kutoa huduma mbalimbali ambazo nazo asasi za kiraia huwa hazitakiwi kuchimba kisima tu, inapaswa hata kama unatoa huduma utoe huduma yenye mfano wa kuigwa ambayo mamlaka za kiserikali, serikali za mitaa, halmashauri, serikali kuu zinaweza zikaiga viwango hivyo vilivyo bora ambavyo ninyi mmeviweka, mmeviseti. Lakini naona hata tukitoa huduma hivi sasa viwango vyetu vimeshuka kiasi ambacho haviwezi kuwa viwango vya kuigwa. Lakini kazi kubwa ya asasi ya kiraia kwa kweli, kwa kuhitimisha, sio kutoa huduma za visima na kutoa huduma za njia za uzazi wa mpango. Kazi kubwa ya asasi ya kiraia ni kuweza kudai mabadiliko, ni kuweza kuwajibisha wale ambao hawawajibiki kuanzia ngazi ya serikali ya mtaa mpaka ngazi ya taifa. Tunaona kiasi gani cha uwajibikaji hivi sasa? Kidogo sana. Je, wanaodai uwajibikaji wako kiasi gani? Kidogo sana. Nchi yetu haiwezi kwenda mbali kwa mtindo kama huu. Haya ndiyo machache nilitaka niseme katika jukwaa hili ambalo naweza kusema jukwaa la kiubunifu, na nawapongeza sana kwamba baada ya kushindikana mkutano ambao nadhani ungekuwa ni mkutano wenye bashasha kubwa sana pale chama cha mawakili, baada ya kushindikana katika muda mfupi wa masaa machache, mmeona kwamba angalau kwa uchache huu tuweze kukutana ili tuweze kukumbuka mashujaa ambao waliwahi kusimama. Na niseme kwa kweli, mashujaa wanaokumbukwa ni wote kabisa kabisa, mashujaa waliokuwa TANU, mashujaa wa kila aina, mashujaa waliokufa wakipigana katika nchi mbalimbali katika harakati za Tanzania kushiriki kwenye ukombozi wa Afrika, na mashujaa waliokufa wakiwa wanapigania mfumo wa demokrasia katika nchi yetu. Ilinisononesha na ilinisikitisha kwamba katika dunia ambayo kamera ziko kila mahala na kamera ziko katika kila basi, mtu alishushwa katika basi, kesho yake akaonekana akiwa ni mwili amefariki dunia, na kamera sijaambiwa zilionyesha kitu gani. Jambo hili lilisikitisha sana, lakini wakati mwingine ni vizuri badala